Napenda kutumia fursa hii kushukuru jitihada mbalimbali zinazofanyika katika kuelimisha na kuhamasisha Waislamu wenye uwezo nchini kwenda kutekeleza ibada ya hija ikiwa ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hakika inatia moyo kuona kila mwaka idadi ya wananchi wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija kutoka Zanzibar ikiongezeka. Taarifa iliyotolewa na Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar UTAHIZA imeonyesha kuwa mahujaji 2460 kutoka Zanzibar wamekwenda kutekeleza ibada ya hija kupitia taasisi za Zanzibar kwa mwaka huu. Kutokana na juhudi za pamoja zinazofanywa na serikali kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana na taasisi zinazosafirisha mahujaji nchini katika kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zilizopo pamoja na uhamasishaji kwa ujumla, nina matumaini makubwa kuwa idadi ya mahujaji wa Zanzibar itazidi kuongezeka kila mwaka. Kwa mara nyingine, napenda kutoa shukrani zangu kwa wale wote waliofanikisha safari ya mahujaji wetu kwa kuwapatia huduma mbalimbali na kuweza kufanikisha safari zao za kwenda kutekeleza ibada ya hija. Shukrani maalum nazitoa kwa serikali ya Saudi Arabia kwa ushirikiano walioutoa pamoja na kukubali shirika lao la ndege kuanza safari za moja kwa moja kutoka Zanzibar hadi Saudi Arabia na hivyo kuondokana na usumbufu waliokuwa wakiupata mahujaji wa Zanzibar kabla ya kuanza safari za moja kwa moja. Aidha, kwa lengo la kuhakikisha kuwa watu wengi zaidi kutoka Zanzibar wanapata uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija, serikali kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana itaongeza kasi katika kuhakikisha dhamira yetu ya kuanzisha mfuko wa hija nchini inafikiwa kwa haraka.